Last weekend wakati tulikuwa na president hapa Meru, gari ya president yenyewe ile ilikuwa imebeba ilipiga mguu hapa wakati ilikanyanga hiyo mashimo na ikapiga mguu na hiyo gari ikasimama hapo. Kwa hivyo kama hata president mwenyewe yuko kwa hatari katika barabara zetu, nani ako safe? Mimi nimesema I felt so sorry for the president kuona gari yake imegonga na imepasuka mguu. So na imagine kama tulikuwa downhill na imepiga mguu, what could have happened to the head of state? Hiyo ndio shida, mimi nauliza hiyo swali. Ni vizuri tulikuwa tunapanda juu, kwa hivyo ilipiga ikasimama hapo, lakini kama tungekuwa tunaenda downhill na hiyo speed ya presidential motorcade, then we could be talking of other stories which it is very unfortunate. Barabara inaweza kuwa namna hii na pesa iko mingi, budget tumepea Kenya National Kenya, tumepea pesa mingi, pesa ya maintenance, lakini wale watu wanapea kandarasi sijui ni akina nani. Labda kama wao wanajipea wenyewe ndio wasitumie hiyo pesa because we don't understand. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali, Director General wa KeNHA, lazima utembee hapa Meru uone vile barabara zetu za Meru, Tharaka Nithi na Embu vile ziko, sababu sisi ni walipa ushuru kama wengine, na vile mambo ilivyo, kama tutaendelea hivi basi hata wewe utatuambia ni kwa nini unapaswa kuwe kwa ofisi, sababu kama tunaumia namna hii na wewe ndiye unaangalia macho yetu katika maintenance ya barabara. I know very well hizi barabara zinakuanga na maintenance even ya 2 years. Ni contractor gani umepea hii kazi? Sababu hii ni routine maintenance. Kama hii barabara inachungwa kutoka Keria pale mpaka yetu na Tharaka Nithi mpaka Meru Town, na lazima kuna contractor umepea kazi hapo.